Maji, afya, ujenzi kwa maana barabara. Na katika miradi hiyo kuna mradi mmoja ambao ulionekana kuwa na mapungufu na ufuatiliaji unaendelea ili kuweza kurekebisha kasoro hizo. Mradi huu unapatikana katika kielelezo chetu namba 1 ambao ulikuwa ni mradi wa ujenzi wa barabara ya lami katika kwenye eneo la Picha ya Ndege Hatibu Kutimiza, ambapo ilipaswa ujenzi wa kilomita 1, lakini baada ya ufuatiliaji ilionekana kwamba palipotekelezwa ni 0.7 kwa kiwango cha lami. Yaani badala ya kilomita 1 utekelezaji umefanyika kwenye 0.7. Kwa hiyo ufuatiliaji unaendelea ili hayo mapungufu yaliyoonekana yaweze kurekebishwa. Katika hatua nyingine, TAKUKURU pia ilifanya uelimishaji wa umma. Katika uelimishaji umma, TAKUKURU ilifanya semina 19, mikutano hadhara 21, vipindi vya redio 9, uimarishaji wa klabu 54, uandishi wa habari makala 3 na TAKUKURU Rafiki tumefanya mara 6. Kwa upande wa TAKUKURU Rafiki tumefanya kazi kama ifuatavyo. Katika mkoa wa Pwani tunaendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kuzifikia kata 6 ambapo ziliibuliwa kero mbalimbali na kupatia ufumbuzi katika idara za polisi, maji, afya na elimu, ambapo hii inapatikana katika kiambatanisho namba 3, ambapo baadaye tutaonyesha yale ambayo yamefanyika katika eneo la TAKUKURU Rafiki, lakini kwa kifupi ilikuwa kama ifuatavyo. Wananchi walilalamika katika eneo la utambulisho vya vitambulisho vya wazee vile vya afya, ambapo wamesema haviwasaidii kupata matibabu nje ya halmashauri. Lakini baada ya kuwaita watu wa halmashauri waweze kujibu kero hiyo, walisema kwamba vitambulisho vya afya kwa wazee ni mali ya mkurugenzi, hivyo unapotoka nje ya halmashauri haviwezi kutumika. Lakini pia wananchi walielezea kwamba walilalamikia jeshi la polisi kwamba walimpeleka mtuhumiwa polisi ambaye walikuwa wanaamini kwamba ana bangi, lakini hakuchukuliwa hatua yoyote. Ambapo mkuu wa kituo alieleza kuwa baada ya kujibu kero, mkuu wa kituo alieleza kwamba ni kweli tukio hilo lilitokea na yeye alihusika katika kumkamata mtuhumiwa wa kuvuta bangi, lakini iliwachia huru baada ya kugundua bado kutokukuta na bangi hiyo. Kwa hiyo aliachiwa kwa dhamana. Wananchi pia wa Kongowe walielezea kwamba mtu anapopelekwa polisi, yani hawafanyi kazi kwa masaa 24. Waliomba kwamba wananchi wafanye kazi kwa kituo cha polisi kifanye kazi kwa masaa 24. Lakini mkuu wa kituo cha polisi alieleza kwamba eneo la kituo ni dogo, halina sehemu ya kuhifadhi silaha na kupaki magari, hivyo haiwezekani kukesha. Ila ikipatikana eneo lingine kwa ajili ya kujenga kituo kikubwa watafanya kazi masaa 24. Lakini pia wananchi walikuwa wanalalamikia polisi kwamba kuingia ni bure, lakini kutoka ni pesa. Kama tunavyojua katika maeneo mengi kumekuwa na haya malalamiko kwamba mtu anapokamatwa na polisi ila anapotaka kutoka inakuwa lazima atoe pesa. Baada ya kusikia kelele hiyo, mkuu wa kituo cha polisi alieleza kwamba dhamana ni haki ya kila Mtanzania na inatolewa bure. Lakini pia tukawasa wananchi kwamba kunatokea tatizo lolote la kuombwa pesa wanapokuwa kwenye vituo vya polisi waweze kutujulisha ili tuweze kuingilia kati kama ambavyo tulikuwa tukifanya mara kwa mara. Lakini pia wananchi wa kitongoji vya Kitomondo na Ruvu Station walikuwa wanalalamikia uhaba wa watumishi katika sekta ya afya. Sekta ya afya pia ilionekana kwamba ina changamoto, kwa wananchi pia walilalamika. Halmashauri walijibu hoja hiyo kupitia barua tarehe 13 mwezi wa 3 kwamba zahanati ya Ruvu Station ina watumishi 12 na zahanati ya Kitomondo ina watumishi 6. Kwa halmashauri italeta watumishi kadri itakavyokuwa inapokea watumishi kutoka TAMISEMI wanaohamia katika halmashauri hii. Pia wananchi walalamikia ukosefu wa madawa, ambapo halmashauri ya wilaya Kibaha katika kujibu kero hiyo wasema kwamba ina asilimia 85 ya upatikanaji wa dawa, lakini hakuna dawa za magonjwa ya moyo ambayo magonjwa hayo yanakuwa ambapo mgonjwa anakuwa anazipata katika hospitali za wilaya na rufaa.